Jeshi la polisi latoa kauli, tumekamata watu 14. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema jeshi la polisi Tanzania linawashikilia watu 14 akiwemo mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu na mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo kanda ya kaskazini Godbless Lema kwa kukiuka amri ya polisi na kushiriki maandamano ya leo ya Septemba 23 mwaka 2024. Akiongea jijini Dar es Salaam, Jumanne Muliro amenukuliwa akisema tumewakamata watuhumiwa ambao wamekaidi tamko la jeshi la polisi wakiwa wanaendelea kupanga na kutaka kufanya maandamano hayo ambayo polisi imeyapiga marufuku toka juzi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema jeshi la polisi Tanzania linawashikilia watu 14 akiwemo mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Bara Tundu Lissu na mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo kanda ya kaskazini Godbless Lema kwa kukiuka amri ya polisi na kushiriki maandamano ya leo ya Septemba 23 mwaka 2024. Mae mtoto wa Freeman Mbowe aachiwa na jeshi la polisi. Nicole Freeman Mbowe ambaye ni mtoto wa mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameachiwa huru na jeshi la polisi ikiwa ni zaidi ya saa mbili toka kukamatwa kwake maeneo ya Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam leo Septemba 23 mwaka 2024. Nicole Freeman Mbowe ameonekana nje ya kituo cha polisi Oysterbay akiwa na mama yake mzazi mke wa Mbowe Lilian Mtei pamoja na wakili Peter Kibatala, ambapo hata hivyo hakuweza kufanya mahojiano na wanahabari kuelezea kilichotokea hadi kuachiwa kwake. Mapema hii leo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro katika mkutano wake na waandishi wa habari alipoulizwa kuhusu kushikiliwa kwa mtoto huyo alisema hayumo katika orodha ya watu 14 waliokamatwa leo katika sakata la maandamano ya Septemba 23 yalianzishwa na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mtoto wa Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema ameachiwa huru na polisi akiwa ni zaidi ya saa mbili toka alipokamatwa maeneo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam leo Septemba 23 mwaka 2024. Tundu Lissu akamatwa na jeshi la polisi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema jeshi la polisi Tanzania limemkamata makamu mwenyekiti Bara Tundu Lissu akiwa nyumbani kwake Tegeta jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na ukurasa wa X wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umeeleza kuwa jeshi la polisi limemkamata makamu mwenyekiti Bara Tundu Lissu akiwa nyumbani kwake Tegeta jijini Dar es Salaam likiwa na msafara wa magari 11 wamemchukua na kuondoka naye bila kusema wanampeleka kituo gani. Tundu Lissu amekamatwa muda mfupi baada ya yeye mwenyewe kuandika kwenye ukurasa wake wa X akisema gari tatu za polisi zikiwa na maafisa wa polisi zipo nje ya nyumba yake. Wamemjulisha anatakiwa kupelekwa kwa RCO Kinondoni na jiandaa kwenda huko. Itakumbuka Septemba 13 mwaka 2024 jeshi la polisi Tanzania nchini lilitoa onyo na kupiga marufuku maandamano ya Septemba 23 yaliyotangazwa na viongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema na kusema mtu yeyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kimesema jeshi la polisi Tanzania limemkamata makamu mwenyekiti Bara Tundu Lissu akiwa nyumbani kwake Tegeta jijini Dar es Salaam. Freeman Mbowe akamatwa na jeshi la polisi. Mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe amekamatwa na jeshi la polisi Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam leo Septemba 23 mwaka 2024 baada ya kuonekana akiongea na waandishi wa habari, ambapo sekunde chache baadaye mtoto wake wa kike aitwaye Nicole Mbowe aliyekuwa ameongozana na baba yake naye pia amechukuliwa na jeshi la polisi wakati akitaka kuondoka na bodaboda. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe amekamatwa na jeshi la polisi Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam leo Septemba 23 mwaka 2024 Baada ya kuonekana akiongea na waandishi wa habari, ambapo sekunde chache baadaye mtoto wake wa kike aitwaye Nicole Mbowe aliyekuwa ameongozana naye pia amechukuliwa na jeshi la polisi wakati akitaka kuondoka na bodaboda.